Unajionaje na hali mama?
Najiona raha kabisa fresh. Ehe.
Mwanao mpya leo amefunga.
Nilikwambia nampeleka kwa mama.
Maboko jamani, anaongea na simu. Simu ya maana, simu ya pesa.
Aba ujambo.
Ehe.
Shwari.
Alafu sasa hivi alisema hataki tena kuitwa Maboko, anataka kusema Mama Mutale.
Haya, asante.
Na Mutale leo amefunga, tumsikie anaongea nini.
Kesho kutwa.
Wakati Maboko akiwa anaendelea kuongea na simu hapo, ni kutajie sehemu ambayo unaweza kupata white skim wall put nzuri ambayo ni sehemu moja tu kutoka Magic Builders.
Sijui kwanza hawajapanga Shabani leo muulize.
Ukitumia white skim wall put, ukuta wako hautaweza kubanduka wala kupata zile fungus. Maboko, maliza simu. Simu ya maana kabisa.
Tichi ya nguvu ya kwenda.
Uko vizuri lakini.
Si unaiona?
Tuambie namna ambavyo umeshuhudia mchezo huu mkifanikiwa kutinga hatua inayofuata.
Nimeona nimefurahi mama yangu, mchezo umechezeka vizuri. Tumepata matokeo. Nimefurahi japokuwa nipo ndani ya saumu, lakini nimefurahi kwa kupata matokeo mazuri.
Umemwona mwanao leo?
Si nikwambia nampeleka kwa nani, kwa Mwamposa.
Huyo Mutale? Kumbe ulimpeleka?
Kumbe je, wiki ile si niliwaambia nampeleka kwa Mwamposa.
Ulimpeleka? Lini? Jumapili iliyopita?
Iloisha ile.
Ehe.
Unaona leo kafanya vizuri.
Hebu tuhadisie ulivyompeleka ilikuwaje?
Siri yangu hiyo.
Ehe.
Hiyo siri yangu najua mimi na yeye.
Kwa alivyofunga leo ukasema ehe ya kwa Mwamposa.
Mwamposa kafanya kitu. Kafanya jambo.
Na umepata nafasi ya kuzungumza naye pengine baada ya kufunga amekwambia kitu gani?
Ongea naye pale, nimemwambia tu hongera, akasema asante mama.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha tu. Na yeye kasikia furaha. Unaona nayo kachangamka.
Kuna wale mashabiki walikuwa wanasema oh, Mutale afai, Mutale
Achwe, achwe mafiti nao.
tumepigwa.
Sasa huyo anafanya mambo na kakosa kosa tu mengi. Na tena kwa mimi sasa hivi namuona anajitahidi mwanangu, sio siri. Namuona anajitahidi sana sasa hivi Mutale.
Watu na macho ya husda.
Na macho ya fitina.
Wakimuona mtu anafanya vizuri wanaweka nuksi.
Oh, wanini huyo wanini walishaanza wanini wanini. Sasa leo huyo kawaonyesha kitu.
Kafunga. Na goli zuri tu watu wanaenda hatua inayo.
Sana sana, ndo maana yake.
Unaona lakini nafasi ya Simba kuchukua ili kombe kwa msimu huu.
Kila kitu mama kipo mbele, kila kitu sio kombe tu, vyote yani mpaka shirikisho vyote tunachukua.
Na usiku wa leo Simba itasafiri kuelekea pale Misri kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Masry.
Wa Alimasi.
Neno lako pia nilipo ukiwa kama mama.
Neno langu mimi naombea tu Mungu washinde, wafunge huyo Alimasi ili alale tu. Alimasi huyo alale tu.
Yaani wewe unaomba dua.
Ndio maana nikakwambia naomba dua nene tu wanangu wakashinde, Alimasi huyo alale, warudi na furaha, tuje tuwamalizie huku kwetu pia.
Na unaona Simba ikienda kupata ushindi home and away.
Ndio maana yake. Na ushindi lazima apate.
Kama ukipata nafasi sasa ya kuzungumza na vijana wako wa Simba pale utawaambia kitu gani?
Kitu cha kuambia ni kwamba wajitahidi wanangu, kama hivyo wengine wamebaki huko, ina maana wanasubiri hawa wengine kesho kama hivyo wanaondoka. Nawaombea tu dua na afya nzuri, afya njema, waende wakashinde ili na sisi tufurahi. Turudi, warudi na zawadi yetu ili tufurahi zaidi hapo tarehe 9.
Sawa. Umeona lakini msimamo wa watani zenu wanasema hatuchezi.
Upi? Hiyo watajua wenyewe wamecheza hawajacheza, isipokuwa sisi tutacheza. Yeah.
Yaani wao wakimbie.
Cheze wasicheze, sisi tutacheza.
Wakimbie wanavyojua.
Lakini sisi tutacheza.
Na watake wasitake.
Tutacheza.
Hebu waambie neno moja.
Yanga mtake mstake, mnaililia pointi 3. Nataka kwanza tucheze mpate hiyo pointi 3 mnayoitaka. Yaani mtake mstake.